Pasuka kwa ile simu nilivyotoa line, nikanunua simu nyingine nilivyotoa line kubadilisha namba zikabaki huko huko, lakini kusema ukweli nilikuwa nakutafuta kama hela. Uko wapi?
Niko nyumbani.
Eh?
Niko nyumbani.
Nyumbani kwenu wapi?
Mbagala.
Mbagala.
Eh.
Wacha, usharudi?
Mbona muda tu unapiga la duniani? Wewe huoni la duniani Kingwendu fataki huko unavyowakimbiza kwa raha zangu.
Naona unakimbiza, sema mimi ndio hutaki hata kuniona, lakini sio tabia. Mimi nakupenda.
Inshallah basi ngoja nikutafuta usijali. Niko kwenye interview sasa.
Lini unanitafuta naye bwana, una mambo mengi.
Kesho.
Fanya nani piskali nije nionekane kwenye TV huko nipate bwana wa kwenda, acha mambo mengi.
Usijali, usijali Viki, tuko pamoja.
Ah, ila nashukuru. Yaani kama bado unanikumbuka.
Nakukumbuka tena, I love you.
Kwa hiyo sasa hivi unakimbiza tu huko mtaani nakuona.
Sasa
Nikakununulia picha.
ukaninulia nini pipi? Yeah.
Ah, bwana naongea na mtoto bwana Kingwendu.
Nasikia unakimbiza tena kakununulia pipi. Pipi mimi mtoto mdogo tuheshimiane.
Kwa raha zangu, alafu nakula raha duniani.
Habari ndio hiyo.
Heno heno majirani hapo anatoa macho kama mbano na mlango ninapokuambia Kingwendu.
Waambie wataula wa chuo ya mwaka huu. Eh bwana basi niko kwenye interview kidogo. Poa baadaye.
Haya, haya poa.
Tuna enjoy na kidogo hapa alikuwa anaongea na Viki bwana. Viki sijui ni nani huyo Viki bwana.
Aikoso. What is this? Usiniharibie mji wangu.
Viki anaomba connection.
Habari ndio hiyo. Huyu msanii wangu huyu. Msanii wangu wa muda mrefu sana nilimsahau. Kwa hiyo ni wewe nimemkumbuka. Kwa hiyo nataka sasa nifanye connection naye tena tuendelee na maisha yetu ya kurekodi mambo.
Connectioniana. Okay bwana, leo tutapiga story mbili tatu. Kuna Kingwendu nadhani tumemmisi sana, na leo hii Foxe TV tukasema lazima tupige naye story mbili tatu, na kazi yetu ni kukuletea habari ambazo ni moto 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 moto. Nadhani tutaenjoy na tutafurahi. Nadhani tumemwona Kingwendu, tumemmisi. Eh bwana, za siku nyingi 2021.
Bwana. 21 bwana imeenda vizuri nashukuru, safi, tuko salama sasa hivi, tuko na 22. Is very nice. Tunaponda maisha kama kawaida, hatuna shida.
Kitu gani ambacho cha mwaka ambao umepita labda unahisi kilikwenda tofauti na mapangilio yako mwenyewe?
Mwaka uliopita
Unahisi kulikuwa na changamoto za hapa na hapa, ni kila ukijaribu unaona mambo hayaende.
bwana mwaka uliopita ilikuwa ni problem za hapa na pale. Mfano kwanza nilikuwa nimekaa sana mkoa takribani miezi 4 nikipiga kazi mikoani, naona bwana. Kwa hiyo mambo mengi nilikuwa napiga mashow nikiwa na wasanii wa kule Mwanza, yani kanda ya Ziwa.
Kazi gani ambayo mkoa ulikuwa unaenda kufanya?
Nilikuwa napiga kazi na wasanii wa Mwanza, na maanisha kwamba watani zangu wa jadi, Wasukuma, unaona bwana. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya nao kazi kupiga show vijijini, mapolini huko ili kutafuta maisha, na mambo yalikuwa yanaenda vizuri tu. Kwa hiyo sasa nimekaa sana kule takribani miezi kama 4.
Miezi mingi unapiga show tu.
Kwa hiyo mambo yangu mengi yamevurugika Dar es Salaam huko. Washabiki wengi wamenitafuta sana. Wanangu walinimisi sana miezi 4 sana tu.
Lakini si ulikuwa unaingiza mpunga huko?
Nilikuwa natafuta maisha. Ni hizo changamoto kubwa zaidi.
Labda unaweza ukatuambia labda changamoto ambayo unahisi ni kubwa sana, lakini umesema kabisa ulikuwa umeenda kupiga show. Na show na maana ulikuwa unapiga pesa miezi minne yote. Na kipindi hicho Dar es Salaam kuna njia zako za hapa na pale, ulikuwa unahisi kuna changamoto ambazo Dar es Salaam utakuwa imetokea lazima kutokana na muda mwingi upo mkoani.
Changamoto za Dar es Salaam kutokea kuto kurekodi vipindi, kuto kurekodi tamthilia, movie. Wengi walinitafuta sana wenye movie zao, mimi nilikuwa niko busy sana nikiwa mkoani. Wengi wamenitafuta, bwana tupige kazi mzee, bwana mimi niko sehemu fulani, naona bwana. Kwa hiyo nakuta kwamba vitu vingi vimeharibika haribika katika kazi zangu. Unaona bwana, nimekaa muda mrefu kutokuonekana onekana kwenye mitandao ya kijamii, kwenye macho ya watu. Kwa hiyo kidogo kimeniathiri katika maisha, katika sanaa.
Na mwaka huu sasa umeamua kujipanga vipi? Sasa mwaka ndio unaanza hivi mapema kabisa 2022.
2022 nimejipanga vizuri kama unavyoona sasa hivi kuna vile vibonzo vya dakika kadhaa ambavyo viko kwenye mitandao vina trend sana. Kingwendu sasa hivi nimepigwa jina la Fataki. Unaona natongoza wanafunzi na nini, watu wana respect, tunasema kwa Kiingereza tunafanyaje? Wana respect. Ehe, unaona bwana. Kwa hiyo utakuta wananipigia simu bwana Kingwendu tumekuona bwana unatongoza mwanafunzi, Kingwendu tumekuona hivi, nakuta tayari mikoani wapi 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 nini. Unaona, kwa hiyo sasa hivi nimeanza vizuri na naendelea hivi na moto huu huu mpaka mwaka utapoisha.
Ukarakta labda wa Fataki unahisi unakuvaa kiuhalisia mkubwa sana mpaka watu wanapenda kitu ambacho unakifanya?
Yes, unanivaa vizuri sana, uhalisia mzuri kutokana na umri nilionao, alafu jinsi ninavyotongoza vitoto vidogo tena ni wanafunzi. Kwa kweli sio mila na desturi zetu. Kwa sababu wale ni watoto wetu, wengine ni babu zetu, ni wajukuu. Lakini unakuta unatamani kabisa kajukuu kako. Tena unakiambia maneno matamu mazuri mpaka kanachanganyikiwa, unataka kununulia na chips na nini, unamwambia maisha yako, nitakuhamisha shule hiyo, shule gani, nitakupeleka shule ya high school na kila siku. Kwani mzazi wako anakupaga shilingi ngapi? Ananipaga tu hela nauli shilingi 1500 basi. Sasa mimi nitakupa kila siku shilingi 20,000 20. Unaona mtoto anaona yeye ukweli huyu ndio afu
Hapo upo kwenye ndinga lako nini, gari lako ya maana.
unamuingiza kabisa katika mkenge kwamba unaibu watu wazima kama sisi sometimes ndo tunajua kuhudumia vizuri na nini, akiangalia kwa masharobaro na kimbia kimbia na nini, kicheki mtoto kweli anakaa anatulia. Sasa ile kimila na desturi au kitanzania sio vyema, kwa sababu wewe ni mtu mzima, unaendaje kulala na mjukuu wako ama na mtoto wako? Unaona? Kwa hiyo hiyo tunaelimisha kwamba si vyema, na watu wanapenda sana hiyo hapo. Hiyo sio nzuri, na tunaelimisha wenye tabia hizo waache. Unaona bwana? Wenye tabia kama hizo wapo, wenye hela zao wanapenda
Wapo wazee ambao wanapenda hizo tabia.
hizo tabia, watoto wadogo wadogo, watu wazima kabisa wana miaka 70, 65 tunawajua. Hatuwezi
Wewe Kingwendu, labda kwa umri wako na age yako ambayo imeenda na unabeba ukarakta wa Fataki kwa uhalisia mkubwa sana. Ushai kumuona mtoto mzuri ukampenda kweli ukasema yule mtoto kweli nimempenda, ila sema tu ni mdogo bwana.
kikazi, kimchezo mchezo
Sio kimchezo mchezo, kiuhalisia. Tuondoke kiuhalisia.
hamna, haiji kabisa, sababu mimi na watoto wakubwa wakubwa wanafanana na hao ninao, kwa sababu mimi kila nikimwona mtoto wa rika la mwanangu namchukulia kama ni mwanangu. Kwa hiyo hata ile hisia haiji, haitoki, unaona sababu ni mwanangu. Unaona bwana, hata kama utakuwa unalazimishwa, utakuwa unalazimishwa hata hivyo, uko tayari labda ufe. Unaona bwana. Lakini kiukweli ukweli hiyo haipo kwangu mimi. Na ndio maana unaponiona mimi nilivyo hapa, nina watoto 6, baba mmoja mama mmoja, sina watoto wa nje. Japo natembea sana mikoa yote, nishaimaliza Tanzania, nchi za watu nishaenda. Lakini hujasikia kama Kingwendu kazaa huku, Kingwendu na mtoto Mbeya, Kingwendu na mtoto Mwanza, Kingwendu na mtoto Geita. Hakuna. Na watoto 6, baba mmoja mama mmoja. Na ndio maana hata nikiona watoto wa design kama hawa rika la wanangu, nakuta mimi hisia hizo mimi hazipo. Unaona bwana? Kila mwanamume ana chaguo lake, ana design zake. Mwingine anapenda wanene, wengine anapenda wembamba, wengine anapenda si wafupi, mwingine anapenda mrefu. Unaona eh?
Mpenda mtu mzima, kijana anampenda mtu mzima, lakini mtu mzima naye anampenda mtoto.
Sasa hizo tabia hizo. Unaona hizo ni tabia. Mimi nimezungumzia kuhusu kupenda, yani kwa unaona bwana. Kwa hiyo unakuta kwamba tunasema wapo kiuhalisia kabisa kwamba wapo watu wa namna hiyo wapo, na ni kweli ni wapo, tunawaona. Lakini sisi tunacheza kuelimisha watu na tuko kwenye michezo, kwenye maigizo. Tunaelimisha watu. Unaona bwana kwamba tabia hii sio nzuri. Unaona we ni mtu mzima kutongoza watoto namna hii inakuwa sio fair.
Okay, Kingwendu umebahatika sana kutembea sehemu tofauti tofauti kama unavyosema eh? Lakini pia haujawahi labda kuacha sehemu fulani, labda ukasema bana niache mtoto hapa huku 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 kote huko. Mke wako ame play part gani kwenye maisha yako kwa kiasi gani?
Kwa sababu nishamwambia na tumekaa kikao, tumeongea, tumezaa, tuna watoto. Nishamwambia fani yangu ina changamoto sana. Sometimes naweza nika act na mwanamke kama mke wangu na tuka act kabisa kama mke kabisa, tuna chumuchumu ni nani na nani. Hii ndio kazi yangu.
Na ndio kazi inaniweka mjini. Na ndio kazi tunafanya maisha, tumejenga mpaka tuna watoto, tuna gari. Unaona, ndio hii. Kwa hiyo unatakiwa uvumilie, uvumilivu na hivi vitu na uachane navyo kabisa. Unaona bwana? Uachane navyo, usije ukahisi labda basi Baba Maua labda anachokifanya pale, ukitoka pale unaenda kufanya kweli. Hamna, sio kweli. Sababu tunakutana location, tunakutana kwenye shughuli, kila mtu amekwenda ameitwa na wakati wake. Na kila mtu na mshahara wake. Kwa hiyo mkikutana pale naye tumemeza meza nini. Tena mimi ni mtu mzima kama sasa, mimi sinaga hisia kabisa. Sinaga nikiendaga mikoani sijui kupenda penda wanawake, sijui nimalize kazi nikaanze kujirusha madisco. Hiyo ndio niko mbali kabisa, madisco kwenda kukesha huko, hiyo mimi sipo kabisa. Unaona, ndio maana nimebarikiwa mimi kuwa na watoto 6, baba mmoja mama mmoja, kutokana na naangalia najitambua na mimi mwenyewe jinsi maisha yanavyokwenda.
Na mke wako anaheshimu kile ambacho unakifanya.
Vibaya sana, vibaya sana. Watoto 6 tuna miaka mingapi? Tuna miaka mingi.
Unawaambia nini sasa vijana ambao wanachipukia sasa hivi na maisha yao unaona kama wanakuwa wana pretend vitu fulani ambavyo wanavifanya. Wanachukua uhalisia ule ule wanaoigiza kwenye movie ndipo wanaleta na mtaani pia.
Vijana wa sasa wao wanatafuta tu majina ili kupata wanawake. Sometime unakuja kwamba nikipata jina basi sipati shida kutongoza. Ujana ni maji ya moto. Vijana huwezi ukawanyoosha sasa hivi kutokana wanajua kila kitu. Unaona bwana, wanajua kila kitu, isipokuwa ni kuwaelimisha tu tunapokutana nao kama hivi, bwana, jenga ndugu yangu, fani yako ni nzuri, hebu jaribu kutafuta kiwanja na wewe ukae sehemu nzuri, sanaa ina leo na kesho. Anasema basi mzee kweli amenielimisha. Kesho na kesho kutwa kule kanunua kiwanja, mtu anakupigia simu, bwana mzee nakushukuru sana bwana. Da, umenipa hili hapa ile, sasa hivi niko nyumbani kwangu bwana. Wengi sana tushaanza kuwashauri namna hiyo. Unaona, kwa hiyo ni hivyo.
Okay, sasa hivi imekuwa ni nadhani unakuwa unaona sasa hivi na mtandaoni upo Kingwendu. Na kila kitu ambacho kinaendelea unakiona. Kuna vijana sasa hivi wanatunishiana sana misuli. Kupata jina kidogo basi wanaanza kutambiana, bwana mimi ndo king wa comedian hapa Tanzania. Hakuna comedian kama mimi. Ushaisikia hivyo?
Hiyo nishasikia sikia hiyo, unaona bwana. Kama nilivyokuambia, hao ni vijana. Vijana ni maji ya moto, lazima katika maisha wavimbiane. Katika maisha wavimbiane, kila mtu ataka ajikute mfalme. Naona bwana. Sasa sisi watu wazima tunakaa tunawaangalia tu wanapoteleza, tunawashauri, wakitusikia sawa, wasipotusikia anyway no problem. Kila mtu na maisha yake.
Unahisi nani mfalme au king wa comedian hapa Tanzania?
King Comedy
Anaofaa labda aitwe hivyo na apewe hicho cheo.
bado sijamuona. Bado. Bado. Bado kwa sababu huyo mfalme aina gani? Hamna. Naona hiyo hamna. Ametrendi sana hapa nani bwana mdogo Diamond tangu ameanza yeye si Mbagala jalala hapa si kuna nini na nini watu wanakula ya Mbagala. Ametrendi sana. Labda katika fani ya muziki kidogo na tukasema ule naye tukampa ufalume kidogo Diamond.
Nani? Nataka mpa
Kwa sababu amefanya vizuri sana, ana uongozi wake uko vizuri, wamemuelekeza vizuri na ni mfalme. Angalia gari anayotembelea sasa hivi ni hatari la bilioni ngapi? Bilioni nadhani kitu kama B.
Ndio.
Hebu niambie, B unaenda kuichezea, unaenda kuweka barabarani, maskini kama mimi nimetulia ati nipate B, hebu utaniambia ni hiyo miradi yake kwanza Tanzania nzima najulikana mimi. Yeye anataka kujulikana kwa ajili ya gari. Bilioni.
Ni kwa ajili ya gari.
Maybe natumia miaka mingapi? Nikisema nitulie ndani ya miaka miwili mimi nishakuwa tajiri. B hiyo.
Moja.
Sababu kinachochanganya ni hela. Lakini ukipata pesa utakuta yale malengo yako yote ulikuwa unawazia huko nyuma, ulikuwa unasema nikipata hela nitajenga, nikipata hela nitaongeza mke wa pili, nikipata hela naweka hardware, nikipata hela nanunua Land Cruiser. Na ukipata hela kweli yale mawazo yote yanakuja. Sasa bwana wewe ulisema 1 2 3. Sasa ukiyapuuza tena ukienda kinyume cha pale starehe nyingi na nini, ndo ukishafariki katika maisha ya pesa ya hamna maisha, ndo unakuwa masikini ruhusu. Lakini bilioni sio masiara kwa maisha ya hapa wewe.
Alafu mtu anawekeza kwenye gari.
Yani sio kweli, japo bia tamu, lakini B.
Tuache kila mtu na maisha yake. Okay.
Haya, umesema kwa Diamond labda unaweza kumpa hicho cheo cha ufalme au cha rais labda kwenye kuwakilisha Bongo Flava. Lakini pia kuna wasanii ambao wanajiita labda making. Kuna King Alikibah ameshajipa uking. Hata Diamond kuna msemo wake mmoja akasema bwana, kuna watu wanajiita king tumewapa mpaka viti bwana. Diamond mwenyewe alisema kwenye msemo mmoja hivi kwenye wimbo anajiita king. Kwa upande wako Alikibah na DiamondPlatnumz, unafikiri nani ambaye anastahili kweli hicho cheo ulichokisema? Na watu tayari washajipa majina.
Kwa haraka haraka inabidi tuende na wakati. Tuende na wakati. Kiba ni msanii wa zamani. Nadhani hata Mondi alimkuta Kiba bila shaka. Unaona bwana, katika game. Kiba aliiti sana kipindi cha nyuma. Lakini sanaa kama wanavyosema kwamba sanaa usitegemee utakuwa labda peke yako mpaka unafariki, lakini lazima kutakuwa na watu nyuma yako kama wewe. Naona bwana, kutakuwa na watu nyuma yako, wasanii wengine kama wewe, na watakuja kivingine tofauti na wewe. Unaona, ndio walivyokuja kina Diamond na kufanya masiara, wakafanya mziki kazi. Umeona, hakufanya mziki starehe, mziki burudani, walikuwa wanafanya mziki kazi hivi, mziki kazi. Mara akapiga na Nigeria, mara akapiga si na Manifongo, si mara akapiga na nani, mara akapiga na mtu wa nje si nani hivi. Una wasanii wengine wakaanza kuiga nao, wanatafuta featuring na wa South Africa na wao nani. Sasa yule tunaweza tukasema anaweza akawa mfalme kwa sababu amekuja amefunua njia fulani na akaonyesha kwamba mziki uko hivi, mziki sio kwa ubisho, unapata hela nini, unaoa, unajifanyia fadha nyumba, umetoa be moja, umekaa kimya unasikilizia nini.
Njia fulani.
Lakini yeye alipofumuka akawa amefumuka. Umeona bwana, akasema hapa mimi ni mziki kazi, natafuta maisha, nilikuwa nauza karanga, si nilikuwa nauza nini, maisha magumu, hapa sifanyi masiala. Ndicho alichokifanya Mondi, na ni kweli Mondi akawa anafanya nini, mziki kazi. Mpaka leo Mondi hapa maisha yake, hata akiacha mziki leo Mondi umwezi kwa
Kwa Alikibah aache kujiita king.
so aache, watajua washabiki. Umeona, kimwambia aache kujiita king ya washabiki. Mimi mshabiki wa Alikibah, mshabiki wa Diamond. Mimi niko huko na huko na shabiki wa wasanii wote unavyowaona. Lakini kiukweli tunazungumza, mimi ni mshabiki wa wasanii wote wa Bongo Flava, kina Rayvanny akipiga nyimbo najisikia raha duniani, na bana number 1. Number 1 najisikia burudani. Kwa mimi ni mshabiki wa Bongo Flava wote, isipokuwa tuseme tu ule ukweli. Aliofungua njia zaidi na kufanya mziki uwe juu zaidi na ulete heshima katika Tanzania yetu ni Mondi. Unaona bwana? Mondi ndo alianza featuring na wasanii wa nje, Ulaya, wapi wapi, Ujerumani, sina nini, wasanii wale, na watu wakaanza kuiga nao wanatafuta wasanii wa nje. Mondi akaja akamtafuta Koffi Olomide, akamleta Dar es Salaam, akapiga kazi na kina Nandy nao akamtafuta naye Koffi Olomide. Nani alianza? Kwa hiyo Mondi anastahili kuwa king, mfalme.
Hebu sema kabisa hapa watu wajue kabisa Kingwendu ameshasema kwamba hapa King Diamond ndo mfalme au mtu fulani ndo mfalme.
Habari ndio hiyo, nasema mbele ya umma ya watu na kila kitu, Mondi anastahili kuwa mfalme katika muziki. Mondi anastahili kuwa rais wa muziki wa Bongo Flava. Habari ndio hiyo. Tele BSK Sevle.
Okay, lakini pia kuna vijana pia ambao Mondi amefungua njia nyingi kama unaposema Kingwendu. Lakini pia akatuonyesha kuna mtu ambaye anaweza kafanya vizuri zaidi pia kama Harmonize. Tunaona pia Harmonize pia akaenda wakakorofishana na Diamond ambaye pia ndo amemchumbua. Wewe unahisi kuna utofauti gani au comment yako wewe kati ya Diamond na Harmonize? Kitu gani ambacho kinabidi kifanyike ili mambo yakae sawa?
Sio kitu gani kifanyike, kwa sababu unakuta mtu amekupokea au sio bwana, ulikuwa upo tu mitaani unaimba imba na nini na nini, lakini sometime ukaenda ukajaribisha game kwa mkubwa akakukubali, akakuweka kwenye kampuni na kila kitu, akakunoa. Unaona bwana, amekunoa ukawa tayari umewivya. Unaona bwana, leo ukajiona okay, mimi nimeshakuwa mkubwa, siwezi kuishi kwa brother muda wote chumba kimoja na nini, tunagombania kishuka, acha mimi nijiengue nikae pembeni. Yeye amefanya la maana sana, fresh tu, unaona. Lakini sasa akumbuke kwamba mziki wake ulikuwa mkubwa wapi? Je, huko nyumbani alikokaa Mtwara mitaani akiimbia masela au baada ya Diamond kumchukua akawa yuko juu na akafahamika Harmonize. Unaona, kwa hiyo Diamond ndio aliyomfanya Harmonize ajulikane kwamba huyu ni Harmonize.
Kukosa Diamond Harmonize sidhani. Unaona bwana. Lakini sasa heshima lazima iwepo. Unaona bwana, huyu ndo mmoja ndo yule ambaye alinichukua hapa na nini. Sasa kuvimbiana pajembe ni na nini na nini na kuwa haifai. Na bado niko pale pale kwamba Diamond anaweza akawa sawa, anaweza anafaa tumpe ufalme wa Bongo Flava.
Bado kwenye ufalme wa comedy sasa.
Kwa sababu kuna watu wengi ameshawaleta pale, amewasaidia sana. Halafu yeye anaonekana mpuuzi, ni mjinga kwa ajili ya kuwasaidia watu. Kina Mbosso hawapo, kina nani, mbona wametulia hapo, akaja nani yule kaondoka.
Lakini Harmonize pia anasaidia watu bwana, na watu wake sasa hivi ana Konde Gang.
Sawa, kusaidia watu sina kwambia ndo kama hivyo tunafuata mkumbo. Mondi amemleta mzee nani kutoka Kongole DRC, nani nani atakamlete na yeye kamleta na yeye. Unaona sasa Mondi anasaidia vijana, wewe na mimi nisaidie. Sasa wanafuata mkondo ule ule. Unaona bwana, lakini ndio maana akasema Mondi lazima aitwe hivyo.